Guys, wacha niwaambie, mimi Carol Kim ananimaliza kabisa. Mke wa Karangu Muraya, nakuambia mimi ananimaliza yake yote. Yaani nakuambia Carol Kim si mwenye tulikuwa tunajua. Na ndio kwa maana kila wakati nawaambia maisha huwa inabadilika. Mimi niko hivi leo, kesho niko the other way round ama opposite venye nyinyi mlikuwa mnanijua. Saizi ukiangalia venye Carol Kim ana behave utaona kwamba like saizi ako na guard, saizi amekuwa like hardcore, unaona? Si kama venye amekuanga hapo nyuma. Na kwa nini nasema hivyo? Kuna post ambayo tena leo amepost na si kwamba tu ni leo peke yake. Of late post zake zenye amekuwa akipost zimekuanga ni mwecheche, zimekuanga ni motomoto na ukiangalia description zenye amekuwa akieka, manze, hey, utakubaliana na mimi. So nataka niwalete kenye amepost leo na before niweze kuwadropia, ensure kwanza umesubscribe. Ukisubscribe una ring kengele to turn on notification. Ukiring kengele to turn on notification, nikiupload kazi kama hizi, imagine you be among the first people kujua ni nini nimeweza kuupload na ni nini inaweza kuendelea. So wacha tuweze kurudi kwake Carol Kim. Aliweza kupost picha amevalia red, yani ameua, amedunga kudunga na picha iko smart na mwenyewe pia ako sawa kabisa. But post yenye ameweka hapo sasa description caption akasema, basi mmesalimiwa na mchawi wenu. Do I look like one? Na kisha akeke emoji za kucheka na akaweza kutaga hapo mpiga picha na yule ambaye ameweza kumdress. Yani nakuambia, imagine anatuuliza, anatuambia basi mmesalimiwa na mchawi wenu. Ndio kwa maana nawaambia saizi Carol Kim amekuwa hardcore. Na hapo nyuma watu wameshindiwa wakisema oh ni mchawi, oh sijui anafanya nini. So saizi venye tumekuwa tukimuaddress ama venye tumekuwa tukimuita, saizi anatupiga na hiyo maneno sisi wenyewe wale ambao tumekuwa tukimuita, sisemi mimi. Ndio kwa maana akasema basi mmesalimiwa na mchawi wenu, do I look like one? But before tutoke hapa ama wacha tutoke hapa tuende wapi? Tuende kwa comment section, kwa sababu comment section ndio utakutana na majibu na kila kitu kulingana na reactions venye Wakenya wameweza kureact. So wacha tufulize moja kwa moja mpaka kwenye comment section. Haya, kuna huyu ambaye amekuja hapa na akasema power of tongue and words, don't confirm negative words to yourself. Power of tongue and words, don't confirm negative words to yourself. Na watu wakaweza kujibu hapo. Hebu tuone watu wameweza kujibu nini. So kuna huyu ambaye anaitwa Kate akaweza kusema but it don't apply to millions and luxury cars. Kisha huyu akajibu huyu akamwambia pia si useme leo you are a billionaire tuone ikifanyika, don't be a slave. Oh, nimeelewa chenye wanasema. So like wana imply wanasema tunasema power of the tongue and words. Lakini hawa wanasema but it doesn't apply to millions and luxury. Like for example useme I'm a millionaire, utabaki tu kuwa maskini hautapata hizo pesa. Hivyo ndio wanamaanisha. Mwingine akasema power of tongue gani hii, mtu akitaja mazuri haifanyiki. Na waona mtu akitaja mazuri haifanyiki. Haya, mwingine anasema sawa mama wa Yesu. Hey, ati sawa mama wa Yesu. Mwingine anasema mbona hiyo power of tongue haisikiangi tukiomba BMW. Mwingine akasema vipi and good, okay. Haya, mwingine akasema hata haukaribii darling. Kwa hivyo huyo anaambia Carol Kim yeye si mchawi, anamwambia hata haukaribii. Mwingine akamwambia I want to be one then. Carol Kim akimwambia hapo haha. Then kuna huyo anasema their power in tongue, speak positive about yourself. Anaambia Carol Kim na Carol Kim akaweza kumjibu akamwambia nini? Akamwambia kau ni kanua. Saa hii I need 10 million kwani power of tongue haisiki? We hapa sasa kumechemka. Carol Kim akimwambia saa hii I need 10 million kwani power of tongue haisikii, nasikia tu mabaya. Mwingine akaambia Carol Kim, haha, it shall come to pass, just confess, you will have it in God's time. Haya, mwingine anaambia huyu, ebu wewe confess tukuone State House na Rolls Royce. Nakwambia people you are very funny. We watu mmekata mchezo. Mwingine akaambia Carol Kim haha. Mwingine akasema I'm not interested in going to State House. That is why I won't ask for it. Are you sure you are not interested? Ama ni ile hauna uwezo na hauwezi fika. Aya, mwingine anaambia Carol Kim, hebu uliza tena, kwani is it only powerful on negative things? We, ni kubaya. Aya, mwingine akasema hii ni mbaya. Mwingine akasema I like the way you are using stones thrown at you to build your brand. Si niliwaambia guys, hapo nyuma Carol Kim wa hapo nyuma si wa sai. Wa sai sasa anatupiga na maneno ambayo tunamwambia yale ambayo ni mabaya, na mimi siwezi kuambia Carol Kim anything, siwezi kumwongelea maneno mabaya kwa sababu mimi si Mungu by the way and I'm not also perfect. Lakini wale wamekuwa wakimwambia maneno mabaya, anatumia yale maneno kama mawe anawarudishia. Haya, mwingine anasema sometimes silence is better. Hebu tuone hapa Carol Kim alijibu nini. Aha, Carol Kim akamwambia itabidi umenyamaza kwako. Hey, itabidi umenyamaza kwako. Haya, mwingine anasema, mwingine akaambia Carol Kim vile inafaa akacheka. Unajua saizi Carol Kim anakurudisha venye unakuja. Mwingine akisema kabisa about shauri yake. Mwingine akaambia Carol Kim, it's only God who knows the innocence in you. Achia Mungu. Alafu akamaliza kwa Kikuyu. Mwingine akaambia Carol Kim, kanyaga shingo. Hey, alafu mwingine anasema nini hapa? Anasema sijui asa thiku isi sijui my dear finya mtu matako akawikie mbele we. Mwingine anasema in spiritual realm we don't talk a lot, we take everything to God. Mwingine anaambia Carol Kim kanyaga nyang'au bado bado inapumua. Aki nyinyi hivi ndio mnachocha Carol Kim. Aya, mwingine anasema silent nini ngoma inakaa. Oh, huyu anaongea Kikuyu. Mwingine akaambia huyu yes because when you answer the fool you become one of them. We, haya, mwingine anasema siku hizi fools and broke people ndio wanabakia silent. Ni kunoma, ni kunoma guys. Aha, tuende comment zingine. Mwingine akasema anaambia Carol Kim bora uko smart. Na mwingine anasema si hata mimi niwe mmoja wao basi kama mchawi anakaa hivi. Carol Kim akamwambia kuja basi, kwa sababu ukiangalia venye Carol Kim ameng'ara pale na ati watu wanamuita mchawi. Sasa huyu anasema pia si heri akuwe mchawi kama wachawi wanang'ara hivi ama wanakaa hivi. Mwingine akamwambia beautiful in and out. Mwingine akasema Karangu's beautiful mchawi, tunarudi swimming lini? Hiyo story ya red thighs bado inanikula kichwa. Huyu naye anang'ang'ania thighs za wenyewe. Anaitwa nani huyu? Wacha nisimtaje. Haya, Carol Kim akamjibu akamwambia haha, tupange sato. So watu watakuwa nenda swimming pool sato kuona zile red thighs. Mwingine anasema elegant Carol Kim always my favorite girl. Mwingine akasema tumesalimika. Mwingine anasema kama wachawi ni warembo hivi nataka kuwa mmoja. Mwingine akasema haha, ni hivyo hiyo dose imewatosha, mchawi msupuu. We mchawi mrembo. Mwingine anasema let God fight your battle girl. Mwingine akasema so pretty. Mwingine akasema kabisa mtu wangu, let me join you wachawi, hello hello. Ah, mi nimejibu but mi si mchawi guys. Ah, mwingine anasema I like what you are doing nowadays. Una watu wamependa the new Carol Kim. Ah, mwingine anasema Carol Kim, si hii ni violence na capital letters, kwani ni kesho? Mwingine anacheka hapo, mwingine anasema brother mkubwa wa mchawi amesalimika. We, na venye Kenya tunakuanga very creative. Utaona watu wameanza kujiita ati timu wachawi. Sasa ati hao ni watu labda wana support Carol Kim. Aha, unajua Kenya sometimes it doesn't need, hauhitaji kukuwa serious sana. Ukikuwa serious sana, watu watakuchezea na hata wanaweza kukumaliza hata tu kwa maneno. Ukonde ushangae. Mwingine anasema tena wakicheza unawaroga wote. We? Aya, mwingine anasema ah, aki wewe, aki mchawi tena. We huyaamini. Mwingine anasema umeshajua dawa ya wale hukutukana. Watakuita gani tena sasa? Unaona sai, by the way, hakuna kitu mzuri kama ku accept kile chenye watu wanakufanya. Watu wakisema wewe ni mbaya, ya, we kubali wewe ni mbaya. Watu wakisema wewe ni mzuri, kubali wewe ni mzuri. Watu wakisema wewe sijui ni mchawi ama nini, we kubali hivyo. Imagine watakosa kitu ya kusema, lakini ikikuwa ile chenye wanakuambia inakuuma ama inakurudisha chini, wataendelea kukuita. Ndio kwa maana huyu anasema umeshajua dawa ya wale hukutukana, watakuita gani tena sasa? Haya, mwingine anasema Carol Kim mchawi wetu guy, ongeza kuni kabisa, stay strong, do you the world will adjust, mbele kuzuri. Mwingine anasema ati nani unakaa nabii Aha, mwingine anasema mwingine anaambia Carol Kim, kama wewe sio mchawi basi wewe sio mtu, meaning kila mtu ni mchawi kivyake na uko smart sana. Na mwingine anasema na kwa nini unaweka hayo mambo nguvu? Carol Kim akamuuliza nguvu huwekwa aje? We, aya, huyu anasema tukuje wapi uturoge? Mwingine anasema haha, mara mchawi wa Kambiti, mara watatu mwana we eh. Noma sana. Mwingine anasema good afternoon mchawi mwenzangu. Wengine wanaweka tu emoji za love, wengine wanaandika pale kwa Kikuyu. Mwingine akasema Carol Kim, show me the way, niroge mtu ako hapa. We, mwingine akasema nini? Nikisema Carol Kim, kama hivi ndio wachawi wanakaa, eish, basi they are blessed. Basi they are blessed kwa sababu kweli Carol Kim amepiga luku, amepiga pamba. Aha, mwingine anasema if wachawi ni warembo hivi, nipewe hizo powers. So saizi kila mtu anataka kuwa mchawi kwa sababu anaona venye Carol Kim ameng'ara, anaona kumbe heri tukue wachawi sisi wote. Mwingine anasema yani Caro ulikuwa umewapea time wa kutusi alafu uwapee comebacks moto moto. Yeah. Aya, mwingine anasema Caro, hukusikia vile uliambiwa na Grace Wangari wa Muthuma time ya Kagema usijipe stress, case ni mbinguni. Aha, Carol Kim akawaambia hata sijipi, yani yeye hana stress kabisa. Mwingine anasema once you turn lemons into lemonade, please let me be your customer. Carol Kim akacheka tu. Mwingine anasema I like this new Carol Kim. Wanatupa mawe unatumia kujenga. Yeah. Mwingine anasema Carol Kim, katoto kadogo kama wewe kanajua hata kushout kweli. Carol Kim akamwambia hapana. Mwingine anasema I love that dress. Carol Kim anamwambia tu thank you. Mwingine anasema you have mastered the art. Kumbe you learn so fast. You and I hapo kwa taking the stones to build are twins. Carol Kim akamwambia yes, tunaenda tu nayo. Mwingine akasema mbona una force nikupende? Carol Kim akamwambia I don't force never. Aya, mwingine anasema Carol Kim akaongea Kikuyu pale. Mwingine anasema kama wachawi hukaa hivi, nipelekeni nikuwe. Carol Kim akacheka. Then akasema bora Karangu Muraya is happy with his mchawi. Any other person opinion doesn't matter. Watu watafute pesa. We see things in different angles. But ameandika angels. Kwani wachawi ni warembo? Akiweka question mark. Mwingine akisema nipe siri yao haki. Carol Kim akamwambia kujia. Then kuna huyo anasema hi Carol Kim, hebu nione hiyo dress side ya nyuma kindly, you look so good. Mhm, you look so good. Alafu mwingine akisema beautiful and blessed. Carol Kim akamwambia thank you we too. Aya, mwingine akisema niroge na kujia mkimo. Carol Kim akacheka. Then kuna huyu anaambia Carol Kim, I'm sure deep down their jealousy hurts. They want to get the charms you use. Only that I can't prove it. Aha, mwingine anacheka tu, mwingine anasema cute, mwingine anasema not at all, though I have never seen one. Carol Kim feel loved. Alafu mwingine anasema nipewe connection pia Carol Kim. Mwingine anasema na kwani nowadays wachawi pia wamekuwa mali ya ache. Nakwambia umeona venye Carol Kim amepiga luku. Mwingine anasema nasi unawapea kibarua kigumu haki. Hey, by the way haters wanatakanga hivyo. Wakikurushia mawe tumia mawe kujenga, warudishe venye wanakuja. Imagine they can't do anything. Hata in fact wale wenye ni haters wako utaona wanaanza kukujoin na wanakuwa fans wako na wanakupenda hata zaidi. Na ndio kwa maana Waswahili wakasema wapiganao ndio hupenda nao. Kuna watu walikuwa haters saizi I'm very sure wanapenda Carol Kim na initially walikuwa ni mahaters. Kuna mtu anasema spectacular uko na sister mchawi akam aniroge pia. Huyu ni kama anataka mtu. We uliza tu kama Carol Kim ako na sister. Mwingine anasema we kwani how beautiful is wachawi? Carol Kim akasema sijui haki. Mwingine akacheka hapo, mwingine anasema fire, mwingine akasema beautiful girl. Stop giving them attention. Wanadamu hata ufanye mazuri aje, they will call you names. Carol Kim akasema wacha nimalizane nao. Mnasikia huyo ni Carol Kim mwenyewe anasema aje? Wacha nimalizane nao. Alafu mwingine akisema ukisikia mtu akitaja kitu anaifahamu kabisa, you look mwa. Carol Kim akasema correct. Wacha nisome comments mbili za mwisho. Kuna huyu anasema Precious walishindwa kukuroga wakaanza kukuita mchawi. Tell them you are a big witch. Carol Kim akasema I agree with you. Haya, comment ya mwisho hapa kuna huyu anasema I don't know anything about wachawi but one thing I'm sure of is that they can never afford such kind of beauty. We Mwingine anasema, "So pretty you are not dear, wao ndio wachawi, walishindwa kukuroga." Carol Kim akasema, "Correct." Haya, kuna huyu, acha nisome hii. Mwingine anasema, "Pinduka, nataka kuona hiyo design nyuma ni katafute yangu." Haya, Carol Kim akamwambia, "Kuna video nilifanya, just check." So watu waliamua kucomment, watu wamecomment na Carol Kim alikuwa amepost we akisema kwamba mmesalimiwa na mchawi wenu, kwa sababu imagine watu wameshindwa wakiita Carol Kim ati ni mchawi, so akaamua acha atumie hiyo jina ambayo watu wanamuita, na by the way anakuwa like venye unaona Carol Kim saizi yako ako die hard, yani amekuwa hardcore, unaona saizi huwezi mletea mchezo hivi hivi. So guys, ensure unaachilia maoni yako pale, what are your thoughts concerning the same? Leave your comments pale comment section, na pia kama huja subscribe, make sure umesubscribe, alafu ring kengele to turn on notification so that you don't miss any of my work ambayo nawauploadia hapa kwa hii account. In the meantime, thank you so much for 3000 subscribers. Make sure una subscribe. Naitwa Director Dusey, uwe na wakati mwema.